Habari za wakati huu mtazamaji wa Sauti Digital, ifuatayo ni taarifa ya habari ikisomwa nami Denis Samora. Awali ni muhtasari wake. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema mwitikio mkubwa wa wananchi kwenye maandamano ya amani jijini Mwanza ni ishara kuwa wamechoshwa na changamoto ikiwemo ugumu wa maisha. Imeelezwa kuwa barabara ya Airport jijini Mwanza Nyanguge yenye urefu wa kilomita 46 ujenzi wake kwa kiwango cha lami unatarajia kuanza kwa kilomita 10 baada ya serikali kutangaza tenda ya ujenzi wa barabara hiyo. Kiongozi wa Umoja wa Afrika Moussa Faki ametoa wito wa kuundwa kwa taifa la Palestina. Na katika michezo, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB imezipiga faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja timu za Dar es Salaam Young Africans na Tanzania Prison kutokana na kukiuka kanuni za bodi hiyo. Habari kamili. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema mwitikio mkubwa wa wananchi kwenye maandamano ya amani jijini Mwanza ni ishara kuwa wamechoshwa na changamoto ikiwemo ugumu wa maisha. Lissu ameyasema hayo hii leo wakati wa maandamano ya amani yaliyoanza Buhongwa kwenda uwanja wa Furahisha jijini Mwanza.
Wananchi wamechoka kuibiwa, tumechoka kutawaliwa na viongozi wasiokuwa na uhalali wowote. Tunataka mabadiliko, tunataka katiba mpya, tunataka mfumo mpya wa uchaguzi.
Aidha, mwanaharakati na wakili Boniface Mwabukusi ameeleza kufurahishwa na mapokezi ya wakazi wa kanda ya Ziwa na kuongeza kuwa wananchi wa jiji la Mwanza wameikataa hofu na kuchukua hatua za uwajibikaji.
Kimsingi tunaweza kusema kwamba Watanzania wamechoshwa na wameshaikataa hofu, wameshaanza kuchukua hatua za kutaka uwajibikaji.
Imeelezwa kuwa barabara ya Airport jijini Mwanza Nyanguge yenye urefu wa kilomita 46 ujenzi wake kwa kiwango cha lami unatarajia kuanza kwa kilomita 10 baada ya serikali kutangaza tenda ya ujenzi wa barabara hiyo. Naibu Waziri wa Ujenzi Godfrey Kasekenya ameeleza hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa jimbo la Ilemela mkoani Mwanza Dr. Angelina Mabula.
Barabara ya Airport Nyanguge kilomita 46 imekuwa ikiingia katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka miwili, kwa vipindi viwili mfululizo, na mwaka huu serikali ilitangaza kujenga kilomita 10. Je, ni lini ujenzi huo sasa utaanza ili kurahisisha bypass ya kwenda Serengeti kutoka Mwanza?
Kasekenya amesema kuwa barabara hiyo ikikamilika itasaidia kupunguza foleni kutoka jijini Mwanza kuelekea mikoa ya Simiyu na mkoani Mara.
Mheshimiwa Spika, habari njema kwa Mheshimiwa mbunge, tenda ilishatangazwa ya kilomita hizo 10 zilizokuwa zimeahidiwa, na nilikuhakikishia Mheshimiwa mbunge, mara tutakapokuwa tumekamilisha kazi za tenda, ujenzi utaanza, kwa sababu tunatambua pia ndo barabara ambayo itapunguza foleni.
Wakati huo huo, naibu waziri huyo akijibu swali la mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula aliyetaka kujua ujenzi wa barabara ya Mkuyuni Kanyerere hadi Nyanguruguru kwa kiwango cha lami utaanza lini, ambapo ameeleza kuwa ujenzi huo utaanza baada ya kuwasiliana na ofisi ya Rais TAMISEMI kwani ndio wanaosimamia ujenzi huo.
Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba TANROADS ilifanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara hii kutokana na maelekezo ya viongozi wa kitaifa, lakini barabara hii Mheshimiwa Spika, kwa sasa bado inaendelea kusimamiwa na wenzetu wa TAMISEMI. Kwa hiyo ni mhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba swala hili tutawasiliana na wenzetu wa TAMISEMI kwamba baada ya kufanyia usanifu, kinachofuata sasa ni kuijenga kwa kiwango cha lami.
Serikali imetakiwa kutenga fedha maalum kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara zilizoharibiwa na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo ya mijini na vijijini nchini kote. Mbunge wa jimbo la Rorya mkoani Mara Jafari Chege Wambura ameeleza hayo leo bungeni jijini Dodoma alipokuwa akitoa hoja ya kuliomba bunge kujadili hoja taka serikali ipeleke fedha ya ukarabati barabara zilizoharibiwa na mvua nchini kote.
Jambo la dharura linalohusiana na kukatika kwa mawasiliano ya barabara kwenye maeneo mengi nchini inayotokana na kuvunjika kwa madaraja kutokana na mvua zilizonyesha, lakini kupelekea barabara nyingi. Ninapozungumza Mheshimiwa Spika, hivi ninapozungumza mpaka leo, wananchi wengi maeneo mengi wanapata adha hii kubwa ya kusafirisha au ya kusafiri wao kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Lakini si hivyo tu Mheshimiwa Spika, shughuli za kiuchumi kwenye maeneo mengi zimesimama kwa sababu barabara hizi zilikuwa ndizo zinakwenda maeneo ambayo kuna vyanzo vya kiuchumi za uendeshaji wa halmashauri, lakini na wananchi wenyewe.
Baada ya maelekezo hayo ya mbunge Chege, bunge liliunga mkono hoja hiyo, ambapo spika wa bunge Dr. Tulia Ackson akatoa maelekezo.
Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 54 fasili ya 3 na ya 4 na masharti yaliyowekwa kwenye kanuni ya 55. Mheshimiwa mbunge, unapewa dakika 5, ama kwa sababu umeshaeleza huna haja ya kurejea yale yale, lakini eleza sasa hoja yako uitoe kwa bunge.
Mheshimiwa Spika, kama ambavyo nimeeleza hapo awali na nimejaribu kueleza athari ambazo zinatukumba sisi wananchi wetu hayo maeneo tunayokwenda, na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha alitoa kauli hapa serikali ndani ya bunge hili, Mheshimiwa Spika, ya kutuambia kabla bunge kuahirishwa fedha hizi zitakuwa zimekwenda kwa ajili ya kunusuru na kuwasaidia wananchi wetu, lakini mpaka leo kwenye maeneo yetu majimbo mengi wabunge hawajapata fedha hii. Kwa maelezo hayo, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa muda, naomba nitoe hoja sasa wabunge waweze kusimama ili waniunge tuweze kujadili hoja hii.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono.
Serikali imesema kuwa Benki Kuu ya Tanzania BOT imeendelea kuweka mazingira bora ya kisera na kimfumo ili kuziwezesha benki za biashara na za kijamii kukua kibiashara. Naibu Waziri wa Fedha Hamadi Hassan Chande ameeleza hayo leo bungeni jijini Dodoma wakati wa kipindi cha maswali na majibu. Naibu Waziri Chande amesema kuwa miongoni mwa hatua zilizochukuliwa na BOT ni pamoja na kutafuta mwekezaji mpya na kurekebisha kanuni za usajili wa wakala wa benki. Imeelezwa kuwa mfumuko wa bei katika bidhaa hapa nchini unaathiri uchumi na kupunguza uwezo wa wananchi kununua bidhaa, hali inayoathiri maisha yao. Wito huo umetolewa leo na mchumi wa Benki Kuu ya Tanzania BOT John Mero kwenye semina iliyoandaliwa na BOT Unguja visiwani Zanzibar. Mero ameeleza kuwa mfumuko wa bei hupunguza uwezo wa akiba walionao wananchi katika kununua bidhaa na huduma na kupunguza uwekezaji pamoja na mzunguko wa fedha hapa nchini.
Na sasa ni habari za kimataifa.
Kiongozi wa Umoja wa Afrika Moussa Faki ametoa wito wa kuundwa kwa taifa la Palestina. Faki ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika wa Tume ya Umoja wa Afrika amesema kuwa ushauri huo ni suluhisho la kisiasa linalozingatia kanuni za kimataifa. Hivi karibuni Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ ilipongeza Afrika Kusini kwa kujitolea kushughulikia mzozo kati ya Israel na mamlaka ya Kipalestina. Miji 64 kutoka mataifa 35 imejiunga na mtandao wa kimataifa wa shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO. Taarifa ya UNESCO iliyotolewa leo mjini Paris nchini Ufaransa imeeleza kuwa hatua hiyo itasaidia kutambua juhudi bora zinazofanywa katika kusambaza elimu kwa wote katika ngazi ya jamii. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mtandao huo pamoja na mambo mengine utasaidia wanafunzi na wazazi katika miji hiyo kujifunza na UNESCO katika masuala mbalimbali ya kielimu. Aidha, miongoni mwa miji hiyo ni pamoja na Sao Filipo nchini Cape Verde, mji wa Bikoko nchini Cameroon pamoja na mji wa Chinhoyi nchini Zimbabwe. Kitengo cha utafiti cha shirika la Economist kimesema kuwa viwango vya demokrasia kote ulimwenguni vilishuka mwaka uliopita katikati mwa vita na ukandamizaji wa kimabavu. Kitengo hicho kimesema kuwa viwango vya demokrasia kote ulimwenguni vilishuka mwaka uliopita katikati mwa vita, ukandamizaji na kimabavu na kupungua kwa uaminifu katika vyama vikuu vya kisiasa. Utafiti huo unasema kuwa ulimwengu umeingia katika enzi ya migogoro na mikondo ya vita kuu ya siku zijazo na tayari inaonekana. Aidha, utafiti huo uliotolewa hii leo umebainisha kuwa vita vya sasa vimejikita zaidi katika nchi ambazo demokrasia haipo au zipo katika matatizo. Jeshi la Israel limesema kuwa linaendelea na mashambulizi ya mabomu katika maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza ambayo yamesababisha mamia ya vifo na majeruhi. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Palestina, katika muda wa saa 24 zilizopita, uvamizi huo uliua familia 103 kutoka ukanda wa Gaza na kuwajeruhi wengine 145 na kufanya idadi ya wahanga tangu kuanza kwa vita hiyo kufikia watu zaidi ya 28,576 waliouawa na idadi ya waliojeruhiwa kufikia watu 68,291. Vifaru vya Israel vilivamia kuta za hospitali ya Nasser Medical Complex mara baada ya kuzingirwa kwa muda wa siku 23. Raia mmoja aliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa mara baada ya jeshi kufyatua risasi katika moja ya idara katika jengo la matibabu.
Na sasa ni habari za michezo.
Na katika michezo, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara TPLB Imezipiga faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja timu za Dar es Salaam Young Africans na Tanzania Prison kutokana na kukiuka kanuni za bodi hiyo. Adhabu hiyo imetolewa mara baada ya kikao cha bodi hiyo kilichofanyika Februari 14 ili kupitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kuyatolea ufafanuzi. Aidha, mchezaji Jeremia Juma wa klabu ya Tanzania Prisons amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mlinzi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Katika hatua nyingine, mchezaji Zabona Mayombya amefutiwa adhabu ya kadi ya pili ya manjano iliyozaa kadi nyekundu alizoonyeshwa katika mchezo kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Kabla ya kumaliza taarifa ya habari, sikiliza tena muktasari wake. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema kuwa mwitikio mkubwa wa wananchi kwenye maandamano ya amani jijini Mwanza ni ishara kuwa wamechoshwa na changamoto ikiwemo ugumu wa maisha. Serikali imetakiwa kutenga fedha maalum kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa barabara zilizoharibiwa na mvua kali zinazoendelea kunyesha hapa nchini. Kiongozi wa Umoja wa Afrika Moussa Faki ametoa wito wa kuundwa kwa taifa la Palestina. Na katika michezo, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu soka Tanzania Bara TPLB imezipiga faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja timu za Dar es Salaam Young Africans na Tanzania Prison kutokana na kukiuka kanuni za bodi hiyo. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari kutoka Sauti Digital. Kwa habari zaidi endelea kufuatilia kwenye mitandao mingine ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram na Twitter. Jina langu ni Dennis Samora.
Shukran kwa kusikiliza taarifa ya habari. Endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu.